Mke wangu, na huyu ni nani? Na mbona mnafanana hivyo? Kuna nini kinaendelea hapa jamani? Naombeni mniweke wazi, maana naona mapicha picha tu, sielewi kabisa.
Ah, mme wangu, huyu ni pacha wangu. Hapo alipo ndio amefika. Alinipigia simu leo atakuja. Najua hujawahi kumuona. Kiukweli mimi na pacha wangu mume wangu tunafanana sana. Kwa hiyo mume wangu hata usijali. Huyo ni Doto. Mimi ni Kulwa, yeye ni Doto. Kwa hiyo yeye ni mdogo wangu. Mdogo wangu, karibu sana. Karibu sana dogo. Pacha wangu, pacha wangu uko serious au unatania? Na kama ni utani, sitaki utani wa namna hiyo mimi. Kumbuka huyu ni mume wangu, mwenzio nipo kwenye ndoa. Wasi umefika nikakwambia mimi nilikuwa nimejiandaa kutoka. Nilikuwa nimekuacha nikakwambia nenda bandarini, mzigo umefika. Na mume wangu atakapokuja mwambie mimi nimetoka kidogo. Sio wewe kweli? Wewe ni wa kusema hivyo? Halafu unasema eti wewe ni Kulwa. Toka lini? Mimi ndio Kulwa. Mume wangu tafadhali naomba unielewe. Mimi ndio mke wako. Pacha wangu atakuwa amechanganya tu. Hayupo serious. Unajua anapenda sana utani. Huwa anapenda sana utani pacha wangu. Lakini pacha wangu kuna utani mwingine sio. Kumbuka huyo ni mume wangu. Hiyo ni ndoa pacha wangu. Usiniharibie tafadhali. Na sitaki userious wa namna hiyo mimi. Sitaki kabisa. Usifanye hivyo. Mimi sitaki maigizo. Pacha wangu tafadhali. Wewe ni Doto, mimi ndio Kulwa. Mume wangu naomba unisikilize. Naomba mume wangu niangalie basi. Niangalie mume wangu hata vizuri. Niangalie mume wangu tafadhali. Mimi ndio mke wako. We, ishia hapo hapo. Eti ulifika sijui kaniambia unaondoka. Yaani unabwaboja tu. Hakuna unalolenga hata la ukweli. Na kufahamu hata nyumbani na kufahamu wewe ni mwongo sana. Na huwa una tamaa sana. Kwa hiyo unataka uninyang'anye mume wangu. Huwezi, nakwambia. Mume wangu ananiaminia 100%. Ha! Hivi kumbe upo serious? Mimi nilikuwa najua unaleta utani. Nilikuwa najua tu unatania. Lakini kwa nini uamue kunifanyia hivi mimi? Kwa nini uamue kuigiza kwenye ukweli? Kwa nini umuigizie mume wangu wakati mume wangu anaona wote tunafanana? Tafadhali usinifanyie hivyo mimi. Kumbuka nakupenda sana. Nakupenda sana mdogo wangu. Nilikuwa nikinunua nguo lazima naye nikutumia ya hivyo hivyo. Hilo ndo kosa langu au? Nimekufanyia mengi sana. Tafadhali usifanye hivyo, usifanye hivyo mdogo wangu. Usifanye hivyo, kumbuka unaniumiza sana. Kwanza hapa siamini amini. Siamini kweli kama ni wewe. Nahisi kama naota. Naomba basi niwe naota. Naomba isiwe kweli.
Hivi nyie, mbona siwaelewi? Mara Kulwa mara Doi, naona mapicha picha tu. Alafu na wewe unadai kuwa wewe ndiye mke wangu sahihi, wakati na kuona umefika muda huu huu. Na mimi ninavyofahamu, mke wangu hawezi kuondoka bila kunitaarifu. Maisha yangu yote mke wangu huwa ananitaarifu akiwa anaondoka. Na kwa kukuona tu dhamira yako ni mbaya, umefika muda huu huu lakini umeshaanza kututibua. Kama umekuja na nia mbaya, kwa taarifa yako umeshindwa. Mimi na mke wangu tunapendana sana. Kwa hiyo kama ulikuwa na malengo mengine, kiukweli umeshindwa. Mke wangu nampenda sana.
Mume wangu, na umeamini. Umemwamini. Ah. Siamini wallahi kinachotokea.